Ni mchezaji ambaye anastahili kuwa Yanga. Quality yake inafaa achezee Yanga. Kwa hiyo thamani yake anaionyesha pale uwanjani. Alikosa penati, amefunga faul. Kwa hiyo watu wajifunze ambao walikuwa wanajaribu kumbeza kwamba alikosa penati. Unaweza kukosa penati ukafunga faulo kama vile. Kwa hiyo ndio mpira tunasema. Kwa hiyo Mtibwa leo tumwaheshimu. Mtibwa tumwalindia heshima. Nafikiri nao watakuwa wameshukuru sana kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kufunga hata goli 7 au 8.
Watu walisema Mayele hatatetema tena msimu huu, hachukui kiatu. Moto huu ambao ameuwasha kwenye ligi, vipi mwananchi?
Mayele mwaka huu msimu huu atafunga magoli 30 na zaidi kwa sababu ana kila sababu ya kufunga magoli 30 kwa sababu mafundi aloletewa pale Yanga Afrika ni wengi, wakina Stephane Aziz Ki, ukiangalia wakina Bernard Morrison ni watu ambao kiukweli watakupa ufunge wewe. Hawana pressure wakina Azizi kufunga magoli. Azizi hana pressure kufunga magoli, yeye anakutengenezea ufunge wewe. Yeye ndo maisha yake. Kwa hiyo hana roho ya kukunja kama kule Simba, Chama anamnyima mzungu pasi, anataka afunge Phiri kwa sababu ametoka taifa moja. Yeye Aziz Ki mambo hayo hana. Yeye ametoka Burkina Faso lakini atawapa afunge wakina Mayele wa Kongo. Fresh ndo maisha ya mpira anavyokwenda. Sio kama Chama anavyofanya. Anafanya roho mbaya sana kwa sababu anawanyima wengine pasi wasifunge magoli, ila ndugu yake Moses Phiri afunge magoli. Sasa ipo siku itawagharimu kabisa. Nakwambia.
Wanakuambia Aziz Ki leo katoa gundu, kasuuza leo, nuksi katoa.
Aziz Ki hajatoa gundu. Aziz Ki hataki kufunga, hana pressure na kufunga. Kwa sababu wafungaji si wapo. Sasa anakuwa na pressure ya nini? Kwa hiyo ndio hivyo, yeye anakutengenezea wewe ufunge, mpishi yule anakutengenezea mapishi wewe unakula tu. Kwani kuna shida gani? Kwa hiyo ndio hivyo. Yeye sio kama mtu wa kufunga sana. Akiamua kufunga anafunga. Lakini akiamua asifunge akupe pasi atakupa tu. Leo mwalimu, kwanza kocha Nabi alimkataza asifunge magoli Aziz Ki. Alimkataza mwanzoni kabisa mwa msimu huu usifunge magoli. Na kweli Aziz Ki akawa afungi. Lakini leo kwa sababu alimwanzisha benchi, akamwambia nenda kafunge goli hata moja. Akaenda amemfungia goli la akili kabisa. Lile goli sidhani kama limewahi kufungwa NBC. Ni goli la akili sana. Ila nakumbuka Simba amewahi kufungwa goli lile lile upande ule. Aliwafunga pale kwenye alipokuwa anacheza ASEC Mimosas. Amerudia tena leo kuwafunga Mtibwa. Kwa hiyo ni goli zuri, sisi tumefurahi kama wananchi.
Watani zako wako washaanza kusema mmepigwa.
Tumepigwa nani?
Wanakuambia bora mzungu kuliko yule Ki waliomchukua.
Hatutaona ile mitobo ile. Ukimwambia Shabalala leo hii ukamkuta Zimbo ukamwambia bwana yeye Aziz Ki mbovu, anaweza kukupiga hata kofi kwa sababu anajua alipigwa midobo karibia 9 au 8. Sasa unafikiria utamwambia mbovu anakuelewa vipi? Unamuelewesha vipi yule pale akuelewe labda kama Aziz Ki mbovu? Hakuna kitu kama hicho. Leo amezilisha kama yeye anaweza kufunga, lakini huwa hapendi, alikatazwa na kocha. Naye anamsikiliza mwalimu. Ndio hivyo. Unajua ukielekezwa na profesa unakuwa unaelewa haraka kuliko unapoelekezwa na kina Mgunda. Mgunda atakuelekeza vipi mpaka umuelewe? Kwa hiyo ni kazi ngumu sana. Ndio maana Yanga hata kocha ile naye ni profesa. Profesa anajua afanye nini kwa wakati gani. Yani anaweza kaja na mbinu ambazo wewe huwezi kumuelewa profesa. Anakuja na mbinu gani leo hii akaliliki. Lakini Simba unajua kabisa nani ataanza, nani ataanza, nani ataanza mpaka mwisho. Mfumo wao utakuwaje? Ni kubutua, ndio staili yao ya mpira. Lakini si ukibutua ulipwe mshahara, ndio staili ya Yanga sasa hivi.
Mko kileleni sasa, mnaongoza ligi. Kuna semaje huko kileleni?
Sisi hatujui kama tunaongoza ligi. Kwani tunaongoza ligi? Sisi muda wetu wa kuongoza ligi bado hatujaamua. Siku tukiongoza ligi ndugu zangu, yani hatutoki hata kwa dawa. Kwa hiyo kama tunaongoza leo, sidhani kama sisi tunaongoza kwa kutaka. Wametulazimisha tuongoze ligi, sisi tulikuwa hatutaki safari hii. Kwa sababu msimu uliopita tumeongoza ligi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tena tulikuwa hatutaki, sisi tutaka tuongoze kuanzia mwezi wa kwanza. Lakini kwa sababu wenyewe tuliwaachia nafasi ya kuongoza, wote wakatugeza sisi tunavyofanya, basi wametaka wenyewe. Kwa sababu sisi tuliwaacha tukasuluhu, tukaachia. Naye Simba kasuluhu tena katuiga sisi. Huyo nani naye huyo Singida naye kasuluhu katuiga sisi. Wanataka nini? Sisi tumewachia waongoze kwa sababu malalamiko tuliyapata kwamba Yanga kakileleni aachii. Sisi tumewachia wanashindwa. Tutaendelea kuwaburuza basi. Kama ndio hivyo tutawaburuza sana. Yes, hizi ni mechi ya pili nyumbani. Nafikiri tukicheza mechi 5 nyumbani tutakuwa tushamaliza ligi. Yes, tutakuwa tunafuata tu kukamilisha ratiba basi. Lakini si hatuna mshindani Tanzania.
Ikiwa dakika 90 pale kabla hujachuana na ile goli la mwisho la tatu, kuna maneno alizukazuka fulani kwamba hapo ndio umefikia tamati. Je, kwa nini mlizungumziaje hiyo swala?
Kwa sisi kwa Mtibwa hata tungeshinda moja fresh kwa sababu Mtibwa kwanza na sisi Kidogo kama kuna mahusiano fulani waga tunafanya biashara za wachezaji. Kwa hiyo ukiangalia wakina Dickson, wakina Kibwana, wakina Msheli wako pale, ni Mtibwa ile mabara mapinduzi huko kule, ushaona. Kwa hiyo sisi kuwafunga saba tulikuwa na uwezo. Yaani niwaambie kabisa, nawahakikishia kuwafunga saba Mtibwa leo tulikuwa tunaweza. Lakini kilichotumika ni busara. Hatujataka kuwatoa.
Sasa hapa ndo kafungua sasa. Umeona hapa kafungua, kesho kuna kutana na Wamasai au sio nani wale Wamasai wale tunaweka tena. Sio nani, yani yoyote sana ikuja mbele tunaua tu.
Watu walikuwa wanasema mzungu ni hatari kuliko Aziz Ki kwa sababu aliwahi kufunga.
Bana, huyo bwana yule sio mzungu bana, yule mrangi bana. Yule mrangi katoka Kondoa bana. Mzungu anakuaga vile bana. Ah, na nyie bwana mnachukua. Wewe mzungu na yule mrangi mshindo, mimi nawaambia ni vizuri makolo. Mbona mnajua kutofautisha? Yule sio kwamba ni mzungu, yule ni nani? Ni mrangi katokea kule. Alafu kachanganya, alafu sasa anakupaza ndani hizo sasa. Kuja bwana yule mzungu bana ana saba hizi mbili. Nyaturu upande alafu upande mwingine mrangi ndio hivyo ndo nakupa hizo hifadhi hizo.
Acha masiara. Mzungu wa Simba.
Mzungu sio mzungu, mrangi bana, mrangi yule. Naam. Ndio nimemaliza yule mrangi bana.
Watu walikuwa wanasema yule ni forward mkali kuliko Aziz Ki.
Hakuna chochote. Wewe usikani ukamlinga sasa yule utamnali yule na Ipe, mimi nachukua Ipe. Kwa mfano kinali bana Ipe na yule mimi nachukua Ipe.
Nasikia wana Msimbazi wanakuambia Aziz Ki kabahatisha.
Achana naye. Hawezi kubahatisha, kwanza arudi kwenye goli alilolifunga afu angalie vitu alivyofanya. Sio kama kapapuka tukafanya papa afu kaweka tu ngoma chini. Hilo huwezi ukafuata. Ukifuata mbavu zinachanika, mbavu changa.
Bwana Juma Shabani kapiga faulu moja matata imenyoka chuma ndani.
Hiyo ndio tofauti wa fullback, umeona? Sisi tushawaambia pale namba 2 ambayo ni bora sana ni Juma Shabani. Hebu nenda kwa Makolo pale kuna mchezaji gani ambaye anawezekana akapiga ile. Isipokuwa ndio hivyo labda wao amefunga ilizi ya kilo 3 inawezekana nao kajaribu kidogo. Umeona? Ndio hivyo, lakini la sivyo haiwezekani. Pale Makolo hawana mtu ambaye anawezekana akapiga vitu kama vile. Hiyo vitu unapatikana Yanga. Umeona? Mchezaji gari anapatikana Yanga. Umeona? Timu ghali pale, kila kitu chenye gharama inapatikana Yanga, sio kwa Makolo.
Bwana, leo kulizuka taarifa kwamba kuna mchezaji mmoja kwenye klabu ya Yanga.
Ndio.
Huyo mchezaji ni Mzanzibar, analalamika bwana kwamba kazi anayoifanya uwanjani na mshahara anaolipwa ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Ndio. Una maana unajuaga kitu kila kitu unajua kila kitu hizo ni propaganda za watu, ni watu wa michongo kwa mitandaoni wanafanya, sio unanielewa vizuri.
Nadhani unamfahamu huyo mchezaji.
Kitu ambacho ukisikia kitu kinachotoa mkataba ina maana ni makubaliano. Sasa kama angekupa hajakubali asingefanya kitu kama hicho. Kwa hivyo vitu tuzushe, ni acheni mambo ya kuzusha zusha. Wale ni wa makolo tu wanaamua kukaa kikundi cha wauni kiamue kufanya mambo kama yale. Sio unanielewa vizuri. Lakini sisi kama Yanga, kila mchezaji yoyote unaojua anatamani kuja kuichezea Yanga. Kila mchezaji yoyote unamjua Tanzania hii anakuwa na ndoto za kuja kuichezea Yanga. Ndio. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho.
Lakini ukiangalia Mwananchi, kweli Faisal analipa milioni 8, Aziz Ki anakuja analipa milioni 22 kweli? Hebu angalia shughuli ndugu yangu.
Hayo ni makubaliano.
Ongea kwa
Hayo ni makubaliano yao, umeona? Kwani mchezaji inafika wakati
lakini ukiangalia mwenyewe, yani ukiangalia ile Mayele anachukua 21, Juma Shabani anachukua 23, alafu ndugu yetu analipa milioni 8.
Hilo bana, sikiliza, mimi hilo siwezi kuliingilia hata siku moja. Mtu yoyote unasikia hata Ulaya mtu anakuambia mimi niko radhi kuichezea timu bure kwa kuwa naipenda au ni